Kenya.
Beverly Hills. Kama Beverly Hills Marekani.
Kenya.
Beverly Hills.
Sawa.
I think chinja mbuzi kwa sababu sisi ni watoto wa wanakondoo wa Mungu. Hatuwezi hatungechinja kondoo. Hapana.
Ya special ya wale watu ambao wanakuja kuenjoy kuzungumza na rafiki yake. Ringtone Apoko chairman, karibu sana bwana.
Yeah. Karibu, karibu, karibu.
Asante kwanza kutukaribisha nyumbani.
Niko humble. Unajua mimi ni mfuasi wa Yesu. Na Yesu alikuwa anaosha watu mpaka miguu.
Dakika moja. Dakika moja Ringtone. Nisaidie ile nyingine nimpatie hiyo mic nyingine. Ikapo chukua gari ndio.
Ya Kenya.
Ya Kenya.
Beverly Hills. Kama Beverly Hills Marekani.
Kenya.
Beverly Hills.
Sawa.
I think chinja mbuzi kwa sababu sisi ni watoto wa wanakondoo wa Mungu. Hatuwezi hatungechinja kondoo. Hapana.
Alright, mambo vipi? Happy Boxing Day. We are live at the Kenyans Beverly Hills. Kama hujaifika Marekani, utapata fursa maybe kuona Beverly Hills. Basi tuko Runda kwa Ringtone Apoko, chairman wa gospel ametualika nyumbani na hapa makazi yake inajulikana kama almaarufu Beverly Hills. Ni msanii ambaye amefanya vitu mingi sana hii mwaka na ametuinvite sisi kama marafiki, watu wa media tuweze kuzungumza naye. Nikiangalia pao kuna vitu ambazo zinaandaliwa pale. Inasemekana za ndani.
Sisi kama marafiki, nyinyi kama watu wa media.
O, mimi kama mtu wa media, wewe kama rafiki wa Ringtone. Inasemekana kuna mbuzi kama tano ameanguka, kuna ng'ombe, kuna kuku, ameandaa vinywaji zile halali, vinywaji yani watu wakati maji bado wanakunywa maji. Kimwangalia pale chairman anamalizia malizia kuandaa ni barbecue mpaka che. Ringtone chairman wa gospel. Habari ya leo kwanza.
Salama sana.
Vitu gani zinaendelea hapa?
Hapa hivi tunaendelea kupika, tunaendelea kuchoma. We are burning. We are burning goat. Tuna burn goat.
Maybe leo unasherehekea nini being a Boxing Day na mbona umetuinvite hapa? Naona Kioko amefika hapa, marafiki wako, watu wa media fraternity wako hapa, ma colleagues wako hapa.
Mwaka wa jana umekuwa mwaka wa changamoto nyingi, na mkiangalia hii sherehe, hata hizo vitu zote umetaja si vitu za pesa nyingi, juu hizi vitu watu wameleta wengine, kama Kioko amekuja na mbuzi yake.
Okay.
Ukiangalia watu wamekuja na vitu zao. Unaona kama Kaspul ambaye anasemanga sijui nini na nini, yeye tumemwona amekuja na pombe, tumemkataza zingine zisiingie, lakini ameingia na pombe zake. Watu wamekuja na vitu zangu ni ziko, lakini hii ilikuwa ni sherehe ya watu kuleta vitu vyao. Watu wameleta vitu vyao, watu wamekuja na vitu vyao.
Oh, wana vitu zao. Vitu zao.
Ukiona watu wamebeba vitu wanakunywa, wanakula, wengine wamebeba vitu vyao wanakunywa, wengine wamebeba vitu vyao wanakula. Lakini sisi yangu ile ambayo nimepeana ndio hii.
Yako ndio hii, yako ni mbuzi.
Yangu ni mbuzi.
Na ile watu wanakunywa nini? Wanakunywa maji ya uzima, maji ya wokovu ama ni soda?
Kwa ukweli wacha tu niseme hapa watu wengine wanakunywa waini, lakini ni kwangu. Lakini kwa sababu najua sasa siwezi pia kuwa dikteta. Watu wamekuja, kama Kioko amekuja amebeba gunia nini, sorry, mtungi mzima wa wine. Sasa nikashindwa kumkataza. Ako hapa anaweza jitetea.
Lakini wine kwa chairman, kwa nyumba, kwa boma ya Beverly Hills ya Ringtone Apoko inaruhusiwa kweli?
Okay, yeah, inaruhusiwa kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliturn water into wine. Wine inaruhusiwa.
Kwa Biblia wine inaruhusiwa.
Inaruhusiwa.
Okay.
Unajua pia tusijaribu kubadilisha Biblia. Wale wamekuja, mimi sinywi, lakini wale wamekuja na zao siwakatazi. Unajua siwezi kuwa dikteta. Tuko kwa mimi hapa kwangu mbona ni kama venue.
Kwa starehe zao.
Ni venue ya watu kuja kusherehekea siku ya leo.
Okay.
Unajua naona vijana kama for example kama KRG, I think ako karibu kwa gate anaingia. I want a garden. Sasa na zile garden ziko ni za wazazi. Sasa lazima wakikuja hapa watulie. So hapa wanatoka kwa ndugu yao.
Maybe tuambie wageni ambao wanatarajia kuingia hapa, nani na nani wanakuja, kuna wageni kutoka nje pia?
Hatujaita wa nje. Mwaka huu tumeifanya local. Tume make sure kwamba tunasherekeana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Imekuwa mwaka ambao wasanii wametokea, watu wa content wamechipuka, watu wamefaulu, watu wamenunua magari, wengine walikuwa wanaenda mguu Mitsubishi kama huyu, sasa hivi wako na magari.
Naam.
Kama wewe ulikuwa umekonda umenona.
Amenunua gari pia.
Gari najua, sikuwa nataka kusema, unajua ako na deni ya rent. So sitaki. Mwenye nyumba ako na deni ya rent ya 3 months. So mwenye nyumba anaweza sema oh, alikataa kulipa kanunua gari.
Alright, nikuulize maybe uandalizi wako kidogo. Naona hakuna chef lakini wewe mwenyewe umeamua kuitikia wageni wako. Mbona umeamua kuingia jikoni uchomee wageni?
Hapa chef si mmoja. Wacha kuniwekelea. Chef Kioko siwe ni chef?
Yes.
Haya, mkiangalia pale Kasipula kwa mahali anapika matumbo.
Hata mimi hapa ni chef.
Kasipula ndiye anapika matumbo. Unajua matumbo ndiye matumbo yake ni mtu wa matumbo. So anapika matumbo kwa mahali. Alafu kuna chawa ndio ule Mkongolisi ambaye tumemwadopt.
Unamuona? Oh, huyu ni chawa wako?
Hapa si wangu, ni mkimbizi ambaye tumemkubali.
Ni mkimbizi.
Oh.
Wakenya tunapenda wakimbizi. Tumemaccept kama Mkenya. Lakini unaona Kasipul ndio matumbo, mtu wa matumbo, mtu wa matumbo, mtu wa matumbo.
Ndio huyo. Namuona. Namuona. Namuona.
Unajua anajua mahali anasifu hawana compound. Hapa iko compound.
Ringtone, maybe kumalizia because tutafanya press baadaye.
Anasifu wapi Kasipul?
Leo hii.
Kasipul ananitukananga lakini
Kido. Unajua tulisema chairman wa gospel ni Ringtone overall. Overall Garden pia ni chairman wa worship. Unajua worship?
sasa mimi ni
Kidogo amekudanganya. Kidogo amekudanganya. Hata huyu ni maarufu kuliko huyo Guardian Angel mwanaongelea. Anakuwaje chairman? Anatokea uchairman inatokea wapi wa Guardian Angel? Guardian Angel ni wale wakimbizi kama mimi, tumetoka huko huko tunakia fanya vitu ya kufanya.
Weka heshima, toka na kofia hapo.
Mimi nakwambia Guardian Angel ni mkimbizi, ni mkimbizi kama mimi.
Huyu kijana anavuta bango huyo. Huyu kijana anavuta bango huyo. Huyu kijana anavuta bango huyo.
msipigane lakini.
Guardian Angel ni mkimbizi kama mimi.
Aendeni tu.
Ringtone.
Interview ni ya Ringtone.
Ringtone, ningetaka kujua maybe hao wote wanakutazama. Kuna watu ambao maybe hii mwaka Mungu hajawajalia, hawajapata fursa, hawajaweza kula nyama, hawajaweza kusherehekea na familia. Lakini wewe umefanya kitu kipekee, umeita Kioko, ameleta mbuzi, marafiki zangu wamefika hapa, tunasherehekea amekuja hapa.
Kasipul pia amekuja na mbuzi.
Ni nini unataka kuachieve? Unawapea shukrani, ni shukrani kwa Mungu unampatia? Ama unaifanya kwa social media PR tu?
Hapana, hapana. Kenya tunafanya kwa hii mji ni kwamba tunajaribu kuambiana aje. Siku wewe utajenga kwako tuite, tukuje na vitu vyetu tukae kwako tuenjoy.
Mbona wengine wale wamejenga waiti watu?
Wako, maybe unajua, wacha nikueleze. Kwa hii industry wale watu ambao wengine wanaonekana wanajioneshanga vile ni wazuri nje, maybe ndani si wazuri. Wale ambao maybe wanaonekana wabaya nje, maybe ndani ndio wazuri. Sasa kama mimi sijasema mimi ni mzuri kwa sababu nadhani
Okay. Haya. Sawa, mimi kumalizia tu ya mwisho, tutafanya press baadaye. Waambie kitu wale ambao wanakutazama, being a Boxing Day, wasikie kutoka kwako chama, na wale ambao maybe wanataka kukuja hapa wanakaribishwa.
Umeungua?
Iko sawa chairman.
Okay. Umeungua. Wacha tupandishe juu kidogo. Unajua, wacha niwafundishe, hii ndio talent ambayo
Lakini
Hidden talent.
hidden talent. Haya, sawa. Haya, good. Acha songe juu kidogo isiungue.
wapatie Wakenya kidogo ujumbe ya Boxing Day na Krismasi.
Tunawaambia wale ambao mko nyumbani, msisikie vibaya kwa sababu hamkufanikiwa mwaka huu. Mungu ako na plani yake na maisha yenu. So hata hapa hivi mkiona hii mbuzi, mbuzi si eti ni mtu mmoja amebarikiwa sana akaleta zote. Watu wameleta kidogo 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 kidogo.
Kidogo kidogo.
Sasa mimi nataka tu kuambia watu waongoje timing ya God.
Timing is good.
Hata kama unakula sukuma, bado Mungu anakupenda. Hata kama unakula mchicha, Mungu anakupenda.
Okay.
Hata kama saa hii unakula mbuzi, Mungu anakupenda. Hata maharagwe, Mungu anakupenda. So Mungu anakupenda kwa chochote ile ambacho unakula.
Alright, Ringtone, hii mwaka ulisema Mungu atakujalia upate bibi. Hatujaona ile picha yako ya me from mine. Eh? From me to yours.
From ours to yours.
Or from ours to yours. Kioko alipiga yake pia kana na mama.
Mimi naoa next year. Mimi naoa next year. Mimi sikusema mwaka huu, msiniwekelee.
Okay.